Tunaarifiwa kwamba maafisa wa polisi wanamzuilia mshukiwa mauaji ya meneja wa kampuni ya Wells Fargo Willis Ayieko. Mshukiwa huyo Victor Ouma Okoth alinaswa akiwa mafichoni katika eneo la Dandora hapa jijini Nairobi. Na kama Ben Kirui anavyoarifu, upasuaji wa maiti ya Willis umebaini kwamba alifariki kutokana na majeraha mabaya ya kichwa.
Dandora Phase 4 jijini Nairobi. Ni hapa ndipo mshukiwa mkuu wa mauaji ya meneja katika kampuni ya Wells Fargo Willis Ayieko alijificha baada ya uhalifu huo huko Siaya. Mshukiwa huyo Victor Ouma Okoth anaripotiwa kutoa zaidi ya shilingi 100,000 kwa kutumia simu ya marehemu. Siku ya Ijumaa, siku mbili baada ya mwili wa Willis Ayieko kupatikana, mshukiwa ambaye alikamatwa jana usiku anaripotiwa kufika katika eneo hili na kupanga nyumba katika orofa hii.
Huyu jamaa siku alikuja, ilikuja kitu kama saa 10. Sisi tulikuwa naona tu vitu akiingia na vitu. Sasa tulikuwa tumejua yeye ni muuaji. Sasa tangu hiyo siku hatujawahi muona.
Sisi tulijua ni mgeni area. Hadi siku alikuwa anakaa, alikuwa na, karibu tuseme kila kitu ilikuwa mpya. Yeah. Yeah, si boy wa huku. Sasa jana ndo tulishtuka kusikia kuna venye kulikuwa na mambo.
Kwa sasa mshukiwa anaendelea kuhojiwa na wapelelezi katika makao makuu ya DCI. Haya yanajiri huku matokeo ya upasuaji wa maiti ya Willis Ayieko yakibaini kuwa alifariki kutokana na majeraha ya kichwa baada ya kugongwa na kifaa butu.
What we found as the injury were on the head. We found a lot of bleeding, bruising in the scalp and bleeding in the brain. So this is what led to his death.
Familia ya marehemu ikitaka uchunguzi wa haraka na washukiwa kuchukuliwa hatua kali za sheria.
Family is really traumatized. All of us were traumatized. We were affected. We've not been able to sleep properly.
It's been a very tragic. I never believed that a thing like that would happen to such an innocent, friendly, and peaceful person like Willis.
Mwili wa Willis Ayieko ulipatikana kwenye mkondo wa maji katika eneo la Nyamninia, Siaya. Wapelelezi wanaendelea na msako wa washukiwa zaidi walioshirikiana na mshukiwa mkuu. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.